بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Safar mwaka wa 1442, katika darsa ya risala min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia al-aslu at-tasi' ambao ni msingi wa mwisho aliyotaja al-Allama al-Fawzan حفظه الله تعالى katika orodha ya misingi ya itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Ingawa tutanabaisha kuwa misingi ya aqida ahli sunnati wal jamaa sio hii mitisa peke yake, bali ukitaka zaidi rejea katika vitabu vya aqida utapata ulama wa ahli sunna wameeleza, kama kwa mfano usul sunna lilimam Ahmad ibn Hanbal, kadhalika sharh sunna lilmuzani, kadhalika al-aqida at-tahawiyya na vinginevyo katika vitabu ambavyo al-aqida al-wasitiyya vimetaja misingi ya i'tiqadi ahli sunna kwa urefu. قال حفظه الله تعالى: ومن أصول أهل السنة والجماعة في الاستدلال اتباع ما جاء في كتاب الله أو سنة رسوله أو سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم باطنا وظاهرا. Katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa watoa dalili wao katika kufuata kwao dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wao hufuata yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam batinan wa dhahiran, ndani ya nyoyo zao na kwa dhahiri yao, maana amali wanazifanya zaambatana na mafunzo ya Quran na Sunna. واتباع ما كان عليه الصحابة من المهاجرين والأنصار عموما، كذلك kufuata yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muhajirin na ansar umuman, bimaana da'wa ahli sunnati umuman yawafuata masahaba kwa ujumla. واتباع الخلفاء الراشدين خصوصا، na kuwafuata makhalifa waongofu hususan Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu anhum, حيث أوصى النبي صلى الله عليه وسلم بذلك في قوله: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. Sababu hili Mtume sallam alilihusia haswa kufuata mwenendo wa makhalifa waongofu baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yuqaddimuna ala kalami llahi wa kalami rasulihi kalama ahadin minan nas, na wala hawatangulizi ahli sunna hawatangulizi juu ya maneno ya Allah na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam maneno ya mtu yoyote katika watu. Bimaana maneno yote yanayozungumzwa na wanawavyuoni yafuata maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
Ikiwa itatokea kuwa maneno ya yule mwanachuoni yatakhalifu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, basi watayawacha na kufuata maneno ya Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولهذا سموا أهل الكتاب والسنة، وسبب hiyo wakaitwa أهل الكتاب والسنة. وبعد أخذهم بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم يأخذون بما أجمع عليه علماء الأمة. Na baada ya kuchukua katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam huchukua ijma' ya wanaovyuoni wa huu umma. وهذا هو الأصل الثالث الذي يعتمدون عليه بعد الأصلين الأوليين أو الأولين الكتاب والسنة. Na huu ndio msingi wa tatu wanaotegemea baada ya misingi miwili, Quran na Sunna, ijma'. وما اختلف فيه الناس ردوه إلى الكتاب والسنة عملا بقوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Na kile ambacho watu wamekhtalifiana hukiregesha katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio amri ya Allah. Kwa jambo ambalo mmezozana, mmekhtalifiana, rudisheni katika kitabu cha Allah, ambao ndio hapa ila Allah, katika kitabu cha Allah والرسول, na kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake baada ya kufa kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. فهم لا يعتقدون العصمة لأحد غير رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا يتعصبون لرأي أحد حتى يكون موافقا للكتاب والسنة. أهل السنة hawaitakidi kuwa kuna mtu yoyote aliyehifadhiwa na makosa pasi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawana taasub na rai ya mtu yoyote yule mpaka iwe rai yake imeafikiana na Quran na Sunna. ويعتقدون أن المجتهد يخطئ ويصيب. أهل السنة waitakidi kuwa mujtahid katika wanaovyuoni huenda akakosa, huenda akapata. ولا يسمحون بالاجتهاد إلا لمن توفرت فيه شروطه المعروفة عند أهل العلم. Na wala hawaruhusu mtu kufanya ijtihadi isipokuwa yule ambaye masharti ya ijtihadi yametimia kwake yeye, yale ambayo wameyataja ulama. Sio mtu yeyote tu kuingia katika kutoa fatwa, na hili jambo ambalo limeenea sana leo baina tulab alilm. Tulab alilm hasa mtu kijiona tu kidogo amesonga akasoma kitabu kimoja katika usul fiqh wal qawaid fiqhiyya, unaweza kutoa fatwa hata kama jambo aliona liko ni jambo la kawaida sana hivi. La, chunga tu katika masala ya ifta. Jambo la fatwa si jambo dogo, jambo zito sana kwa mtu kujiingiza kuanza kujifanya ni mufti, akaanza kutoa istidlal na istinbat katika ayat na hadith na nini, wa ana ara wa fi qawli anna hadha kadha والراجح عندي كذا وكذا، من أنت حتى يكون لك العندية؟ طالب علم yuanza anza na lugha kubwa kama hizi za ulama wakubwa, la, alafu ijtihad zako zitie mfukoni, hakuna mtu anahaja nazo, kwa sababu wewe huna masharti ya mtu mujtahid. Kupoteza kwako watu kutakuwa ni kwingi kuliko kuwaongoza. Qala wala inkara indahum fi masail ijtihad as-sa'igh, katika masail ambayo ni ijtihad ambayo wamekhtalifiana wanawavyuoni na kila mmoja ana dalili alizozitegemea. Masala kama haya watu ahli sunna hawavutani katika masala kama haya. Kwa mfano, siku ya Jumamosi yafaa kufunga ama haifai mutlaqan kufunga? Masala mukhtalafun fi baina ulama. Kwa mtu asitaasub, mimi kauli yangu nasema haifai kabisa, Na wakati mwingine utampata talib ilm apenda ya waangalie wenzake waenda kauli gani, hii mimi sikubali, mimi nakataa. Baba, wakati mwingine yaweza kuwa ile kauli anayoifuata ni shadh, kaul shadh mambudh, yani ijma' ikaja hiyo shudhudh ikaja baada ya ijma', na hivyo hivyo kama ameshikamana pale nini, khalif tu'raf, khalifu hujulikane tu, sababu siku zote wale wapinzani ndio wanaojulikana. Kwa wako tulabi ilm, lakini mimi alafu muona jifurisha furisha. Na lau kama utakuja katika misingi ya ilmu muhimu hana habari nayo, hata hajui chochote msingi ya ilmu. Kuna mmoja katika kila jambo mshindani. Allahu musta'an. Kuna kijana mmoja ajinasibisha na da'wa salafia, yumo lakini si salafi. Namuona mapicha na nini, kama nasihi mambo ya mapicha siuache. Ikhtalafa ulama. Njoo. Nani na nani ikhtalifiana katika maulama? Mtume sana anasema kullu musawwirin fi an-nar. Hadha Rasulullah sallam yakulu hadha al-kalam. Hawajua wewe wapenda tu kupiga picha, useme wajua nyingi. Hivi kuna ikhtilaf baina ulama wa ahli sunna kupiga picha ni haram. Nionyeshe alim katika maulama wa sunna sema kupiga photography ile picha halali ya juzu, hakuna. Na nenda wewe kwenye fatawa lajna daima, fatwa Sheikh bin Baz, fatwa Ibn Uthaymeen, fatwa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Asakwambia lakini fatwa ya zamani ya Sheikh Ibn Uthaymeen mbona ufuate ile ya mwisho ambayo amekatikiwa kuwa ni haram? Lakini utakuta kuwa ni itibaa hawa. Tuseme mmoja katika maulama amekwenda katika kauli kuwa ya juzu mfano. Sasa ikiwa 10% yafaa na 90 kuna uzito kuwa yawezekana haifai, hivi mtu kumcha Allah ni achukue 90% ama 10? Usawa aende na 90 ili abakie salama, sio? Lakini kuna watu watabakia na zile 10 ili mradi tu ya khalifu, kwa sababu yuwataka nafsi yake yataka. Sasa huyu huyu wamwona shindana katika suala hili ambalo liko wazi, huyu wamwona daima yuko na mahizbi, atembea na wao misikiti na hutubu ya mahizbi, mihadhara anatoa kwa mahizbi, na akikaa na mahizbi yuko na wao. Wamwona yule atembea na hizbiyun. Mbona hili hukuliona wewe washindana na watu katika mambo ambayo yako wazi, katika yale ambayo watakikana ujiepushe nayo, hata habari nao huna. Kwa wako tulabi ilm namna hii, wa hadha lan yuflih amthal haulai la yuflihun, kwa sababu mambo ambayo yako wazi kabisa utamwona mtu mshindani kweli kweli, mimi naona hivi, mimi naona hivi, mimi naona hivi, mimi naona hivi. Ingawa ikiwa ni masala ambayo ni ijtihadia na khilafi yake ni sa'iq, la bas, hulazimishwi baina ahli sunna. Kwa mfano mtu asema mimi naona kuwa kauli inayosema kufunga Jumamosi mutlaqan haifai ndio yenye nguvu, nani atakulazimisha? Fuata ndio ulivyobainikiwa. Lakini na wewe ukimwona mwenzako afunga Arafa usimuone wivu siku ya Jumamosi ukaanza somo yako batila. Wewe bakia na kauli hiyo, usifunge. Wa anta maajurun, ikiwa kweli hiyo ndio kauli unayoifuata, si ushindani, una ajiri yako kwa kuwa umebainikiwa kuwa hiyo ndio kauli rajih, na mwenzako huyo amebainikiwa kuwa yafaa, ikiwa ni katika somo kama kwa mfano hizo Arafa na Ashura, mwache afunge, usimwambie kuwa somo yako kula wewe. Kuna mmoja apenda kusema hivi, kula wewe, haifai somo yako. Ujiwaje shekhe? Allahu almusta'an. Na haya mambo ndio yalifanya da'wa salafia mwanzo ilikuwa haieleweki. Jamaa wakipata kuna sunna ya rak'ataini baada al-asri, lazima kuna sunna rak'ataini. Mtu akisema hakuna, huyo si salafi. Hii mto wapi? Mambo hayo yatoa wapi? Ukifunga Jumamosi, huyu si salafi. Ni mnaozimu. Hamu yatoa wapi?
Yani katika masail ambayo ni ijtihadia mwalazimisha kama ambaye ni manhaja, haya hayamo katika kuwa kulazimisha. Ndio hapa Sheikh Al-Fauzan akataja hapa, فالاختلاف عندهم في المسائل الاجتهادية لا يوجب العداوة والتهاجر بينهم كما يفعله المتعصبة وأهل البدع. مسائل ambao مختلف فيه، مسائل اجتهادية، kwa ahli sunna hayawajibishi baina yao kuwa na uadui au kukatana na kugurana kama wanavyofanya mutaassiba na ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah ndio wako hivyo. Bal yuhibbu ba'dhum ba'dha wa yuwali ba'dhum ba'dha wa yusalli ba'dhum khalfa ba'd ma'a ikhtilafihim fi ba'd al-masail al-far'iyya بخلاف أهل البدع فإنهم يعادون أو يضللون أو يكفرون من خالفهم. أهل السنة wapendana baadhi ya wao kwa wengine, wanusuriana baadhi ya wao kwa wengine, wengine huswali nyuma ya wengine, pamoja na kuwa pengine waweza kuwa wamekhtalifiana katika masail far'iyya. Kinyume na ahlul bid'ah, ahlul bid'ah humfanyia uadui na kumchukulia kuwa amepotea, bali humkufurisha anayewakhalifu mpaka ufikia kwenye nini? Takfir. Al-khatima. قال حفظه الله تعالى: ثم هم مع هذه الأصول التي مر ذكرها يتحلون بصفات عظيمة هي من مكملات العقيدة، ومن أعظم هذه الصفات أولا. ثم هم مع هذه الأصول التي مرت ذكرها، kisha ahli sunna pamoja na hii misingi ambayo tumetangulia kuyataja, yatahallauna bisifatin adhima, kuna sifa adhima ambazo wajipamba nazo. Hiya min mukammilati alaqida, sifa hizo ni katika vikamilishaji vya itikadi. Wa min a'zami hadhihi sifat, na miongoni mwa sifa kubwa katika sifa hizo, awalan annahum ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar ala ma tujibuhu ash-shari'atu, wao huamrisha mema na kukataza maovu kwa vile ambavyo sheria imewajibisha. Bimaana munkar ni ule munkar uliochukuliwa kuwa ni munkar kisheria, na jema ni lile jema ambalo sheria imesema ni jema, si mimi na wewe. Kwa sio jema unaloliona wewe ni jema na ovu unaloliona wewe ni ovu. Yawezekana wewe ukaona jambo ni jema likawa ni ovu, na yawezekana jambo wewe ukaliona ni ovu likawa ni jema. Kwa mfano, Al-Khurafiyun wao waona tauhid kuwa ni uovu mkubwa kabisa. Tauhid ndio uovu mkubwa kabisa, kwa kuwa wao na hivyo itakuwa ni uovu tauhid, bali tauhid ndio wajibu mkubwa kabisa katika sheria ya Allah. Na upande wa pili wao waona maulidi ni katika jema, miongoni mwa mema makubwa, kumbe ni munkar mkubwa katika mambo ambayo sheria imekataza. Sasa kwa mfano huu tu ushaelewa kuwa kuna watu huitakidi munkar jambo ambalo ni maarufu, na wakaitakidi ni maarufu jambo ambalo ni munkar. Na ndio hapa kaika kidhibiti akasema nini? Ala ma tujibuhu sharia, kwa lazima iwe ni kwa misingi ya nini? Ya kisheria. Amalan biqawlihi ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa sisi tumekuwa ni umma bora kabisa kwa sababu ya kuamrishana mema na kukatazana maovu na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. وبقوله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك ضعف الإيمان. Hizi ni maratib za kukataza munkar kwa mkono, kwa yule ambaye ana sulta au mtu ndani ya nyumba yake, au kwa ulimi, na daraja ya chini kabisa kuchukia kwa moyo. وقلنا على ما توجبه الشريعة خلافا للمعتزلة الذين يخرجون بالأمر بالمعروف عن المنكر عما توجبه الشريعة. Na hapa sema kulingana na vile ilivyowajibisha sheria, kinyume na Mu'tazila ambao wao hutoka kwa jina la kuamrisha mema na kukatazana maovu Hutoka nje ya vile sheria ilivyowajibisha. Kivipi? Fayarauna anna al-amra bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar huwa al-khuruj ala wulati amri al-muslimin idha irtakabu ma'siyatan wa in kanat duna al-kufr. Mu'tazila wao maana ya al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar kwa wao ni kutoka nje ya taa ya kiongozi wa Kiislamu ikiwa amefanya dhambi katika madhambi makubwa, hata ikiwa ile dhambi ni chini ya kufuru. فأهل السنة والجماعة يرون مناصحتهم في ذلك دون الخروج عليهم. أهل السنة والجماعة waona ni kumnasihi pasi na kutoka nje ya taa ya kiongozi huyo. وذلك لأجل جمع الكلمة والابتعاد عن الفرقة والاختلاف. Na hii ni kwa sababu ya kukusanya neno la Waislamu likawa moja na nguvu, na kukaa mbali kabisa na kujifarikisha na Waislamu na kuleta ikhtilaf katika mujtamaa wa Kiislamu. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah: ولعله لا يكاد يعرف طائفة خرجت على ذي سلطان إلا وكان في خروجها من الفساد أكثر من الذي في إزالته. Maneno makubwa sana. Huwezi kumuona hizbi hata mmoja akinukuu maneno haya Sheikh al-Islam. Awanukuu haya. Sheikh al-Islam asema, na huenda ikakaribia kuwa haijulikani au hakijulikani kipote chochote ambacho kimetoka nje ya taa ya kiongozi, isipokuwa katika kutoka kwake nje ya taa ya kiongozi huyo kukawa na uharibifu zaidi kuliko ule uharibifu ambao wadaiwe na kuuondoa. Na hivi ndivyo ilivyo. Angalieni ile hali ya zile nchi ambazo wametoka nje ya taa ya viongozi wao, hali yao iko vipi leo? Utapata kuwa hali yao mbovu zaidi kuliko wakati ule alipokuwepo yule kiongozi dhalim. Watamani lau kama atabakia yule kiongozi dhalim wakiwa katika amani kuliko ile hali walionao sasa. Thania, sifa nyingine, ومن صفات أهل السنة والجماعة المحافظة على إقامة شعائر الإسلام من إقام صلاة الجمعة والجماعة، خلافا للمبتدعة والمنافقين الذين لا يقيمون الجمعة والجماعة. Katika sifa أهل السنة والجماعة ni kudumu katika kusimamisha vitukufu vya Uislamu, sha'air al-Islam, katika kusimamisha swala za Ijumaa na jamaa, kinyume na mubtadi'a na munafiqin ambao hawasimamishi jumaa wala jamaa. Mubtadi'a nani? Mfano Khawarij, hasa Khawarij wa asri hii, wengine huona si wajibu kwake kuswali jamaa, bali haswali jamaa. Mmoja alikuwa namjua Khariji, haswali jamaa, asema mpaka itakaposimama daula ya Kiislamu ndio taswali jamaa. Kwa hivyo sasa hivi misikiti haina kazi. Hao jamaa wanaghulua, subhanallah, angoja daula mpaka yuwafa hajaswali jamaa hata siku moja, hakuna daula. Na wala Ijumaa swali. Alikuwa akiishi huko akijiita Usama, fikiri wengine mwamjua, sio mwana manywele hivi na ndevu, mashallah. Sasa kuna mzee mmoja Allah yarhamuhu, alikuwa apenda sunna sana, sallallahu yarhamuhu. Alikuwa akimwambia kumsalam, akimwambia yule bwana, wewe wasema kuwa wewe ni Usama. Usama wala keki, Usama yuwala sambusa, umeketi wala katlesi hapo, watu wako majabalini wala mofa. Huyo khariji alikuwa dereva wa tuktuk, kapeleka tuktuk. Haswali huyo jamaa yoyote, hata ukamwambia nini, la jum'a wala jamaa, ma yusalli. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa ahlul bid'ah wao hawana habari na kusimamisha shaira za Uislamu, la ijumaa wala jamaa. Sallallahu alaihi. ثالثا، ومن صفاتهم قيامهم بالنصيحة لكل مسلم والتعاون على البر والتقوى. Na katika sifa zao Kunasihi kila Muislamu na kusaidiana katika wema na uchamungu. Amalan biqawlihi sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha. Qulna liman ya Rasulullah? Qala lillahi wa likitabi rasul wa lia'immati al-muslimina wa ammatihim. Kwa dini ni kunasihiana, na ahli sunna wameshikilia nasaha hata kwa ahlul bid'ah. Kule kuwarudi ahlul bid'ah ni katika nasiha, ili wawache ule uzushi wanaofanya. وبقوله صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. مؤمن kwa mu'min mwenzake ni kama mfano wa jengo, kama ukuta ule, jiwe moja ushikana na lingine likawa na nguvu, ukuta ukasimama. Ndio mu'min huwa namna hiyo. Rabi'an, ومن صفاتهم ثباتهم في مواقف الامتحان، وذلك بالصبر عند البلاء والشكر عند الرخاء والرضا بمر القضاء. Katika sifa za ahlu sunna ni thabat katika mawaqif ambao kuna mtihani na balaa, kama alivyokuwa Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, alikuwa na thabat wakati wa mtihani mkubwa dhidi ya Mu'tazila. Wao wasema kuwa Quran ni kiumbe na yasema Quran ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasimama mpaka mwisho wa mihna. Sheikhul Islam rahimahullah akasimama na thabat mpaka akafia jela. Na ukisoma tarehe ya ulama wa ahli sunna, hili jambo utaliona kwao. Na ahli sunna walikuwa na thabat wakati wa mtihani, na wakati wa furaha humshukuru Allah na kuridhia na qadar, hata ikiwa ni chungu katika nafsi zao, mur, lakini asubiria. Khamisan, ومن صفاتهم أنهم يتحلون بمكارم الأخلاق ومحاسن الأعمال. Katika sifa za ahlu sunna ni kuwa wao hujipamba na tabia njema, tabia nzuri na amali njema, wa birri alwalidaini, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Hili jambo mwanzo muhimu sana, suala la kuwafanyia wema wazazi. Wasilati al-arham, na kuunganisha kizazi, wa husni aljiwar, na ujirani mwema. وينهون عن الفخر والخيلاء والبغي، أي الظلم والظلم والترفع. والبغي أحيانا يكون بمعنى الكبر، لكن معناه ni dhulm. Na hukataza tabia ya kujifakhirisha, kujiona na kiburi na dhulma, watarafu ala nnas, na mtu kujinyanyua akajitukuza mbele za watu. Wao hili jambo hulikataza, sababu Allah amelikataza. Amalan biqawlihi ta'ala wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Ziangalie hizi tabia hapa, zile ambazo Allah ameziamrisha na zile alizozikataza. Hivi ndivyo walivyo ahli sunna. Hutawaona kuwa wajifakhirisha, asimama mbele za watu aona kibri, la. Na katika sifa zao wema alioamrisha Allah wautekeleza na kuamrishana katika kuwatii wazazi na kuwafanyia wema jamaa zao, silatur rahim, kuunganisha kizazi na mengineo. Wa biqauli sallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, mu'min ambaye imani yake imekamilika zaidi ni yule aliyembora katika tabia, tabia njema. Kwa hivyo tabia njema ni katika vikamilishi vya i'tiqadi ya ahli sunnati wal jamaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarim al akhlaq. Kwa jambo la akhlaq limepewa kipaumbele sana. Baada ya kuwa na i'tiqadi sahih, atakikana mtu wa sunna awe na akhlaq.
أسأل الله عز وجل أن يجعلنا منهم بمنه وكرمه، وأن لا يزيغ قلوبنا بعد إذ هدانا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.